Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameunda kamati ya watu 14, 7 kati yao kutoka kwa wafanyabiashara 7 na wengine wanatoka serikalini ili kuratibu kero na changamoto za wafanyabiashara wa soko la Kariakoo na kuzitafutia ufumbuzi. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Toa tumeupokea. Naomba mrudi mkaendelee na shughuli zenu. Nataka niwashukuru. Makofi haya ni ishara kwamba mmeridhia kwenda kufungua biashara, mkiwezekana hata leo ukitaka.
Mheshimiwa Waziri Mkuu ameunda kamati hiyo nzito baada ya kukutana na kuzungumza ana kwa ana na wafanyabiashara soko la Kariakoo pamoja na viongozi wa wafanyabiashara kutoka mikoa mbalimbali nchini na kupokea kero zao, ambapo takriban siku 3 walikuwa katika mgomo wa kufunga maduka yao, hali ambayo ilisababisha taharuki kubwa kwa wananchi. Juzi majira jioni, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliahidi kukutana na wafanyabiashara hao ili kuangalia namna ya kumaliza kero zao na malalamiko mbalimbali ambayo wanadai ni vikwazo katika biashara zao.
Fanyeni mapitio ya sheria hizi ambazo zimelalamikiwa hapa. Fanyeni mapitio ya kanuni zote ambazo zinaumiza wafanyabiashara. Serikali ilipotoa kibali sheria hizo kupita, inapokwenda huku kama hatukutazamia kama sheria inaweza kuumiza wafanyabiashara, lakini leo umma huu unaofunga maduka kuja hapa kulalamikia sheria iliyopelekea kuunda kanuni, kanuni ikatengeneza mfumo, mfumo huo unapelekea kuumiza wafanyabiashara. Lazima turejee ili tukaipitie sheria hiyo.
Kutakuwa kuna ujanja ujanja ambao ninyi mnaufanya, lazima serikali itasimama. Na kama kuna ujanja ujanja TRA wanafanya, lazima mimi mkuu wa mkoa nitasimama. Na kama kuna kiongozi wa TRA yoyote ambaye anafanya mambo hayo ya kihuni, lazima ataondoka ili ninyi muwe salama.
Mheshimiwa Waziri Mkuu ameweka wazi kwamba serikali inawajali na kuwathamini wafanyabiashara hao wa soko la Kariakoo pamoja na wote nchini kwa kuwa mchango wao ni mkubwa katika uchumi wa nchi na taifa, hata nchi jirani. Lakini pia akazitaka mamlaka zinazolalamikiwa kujitathmini na kuchukua hatua ili kumaliza kero zilizopo.
Vilivyotajwa kushiriki kwenye kamati viende vikajitafakari. TRA yenyewe ambayo imelalamikiwa sana hapa kuhusu rushwa, rudi mkajitafakari. Jeshi letu ambalo linaonekana pia linaingia humo ni chombo muhimu na tunakitegemea sana nchini, na ni chombo ambacho kwa kweli kinasaidia kufanya nchi hii kuwa tulivu wakati wote. Lakini jambo hili linapoingia, lazima turudi tena tujitathmini na sisi wenyewe. Ni wapi huko? Je, ni muhimu wao kuingia huko ambako wanatuhumiwa? Tusije tukabebeshwa tope ambalo si letu.
Awali wafanyabiashara hao walipewa fursa ya kutoa kero zao zinazowakabili kwa uwazi.
Ya AFD haiendani na mifumo ya kodi inayotokana na kuingiza mifumo bandarini. Mifumo ya AFD ndani ya nchi yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sheria yake ilivyoanzishwa haikubadilisha mifumo iliyopo pale bandarini. Mtu anaingiza mifumo pale bandarini na kuja huku sokoni na kuwa ni kizungumkuti, ndio kinaingiza mifumo ya masuala ya kujadiliana na watu wa TRA.
Tunakuomba upeleke sheria zile ambazo unaona kabisa zinakinzana, zinafanya wafanyabiashara ama wafunge maduka au zitengeneze mazingira ya rushwa kwa watu wa TRA, zipelekwe bungeni, ziondoke mara moja.
Sheria nyingi za fedha za TRA ni za wakwepa kodi na wala rushwa. Huwezi kutengeneza sheria kwamba wewe ukisipotoa risiti 3,000 uchajiwe milioni 4.5. Si rushwa hiyo? Hiyo nayo inataka uende shule digrii 10. Mwigulu hiyo nayo inataka nchi. Hii Mwigulu inataka unini hiyo? Inataka nini? Kufikiri.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.